Kwa video zote za zamani usiache kusubscribe channel yako hii.
Sasa ndio imefikia wakati wa mudiri mwenyewe.
Amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunabudi kuipongeza khutba fupi ya Habib Said Hussein Badawi ambayo imetoa msisimko mkubwa sana, bali ilikuwa imetosha. Lau tu si kwamba nina irshadat, ingelikuwa ni mawaidha ya kawaida, basi ilikuwa kwa kweli inatosha sana. Mawaidha mafupi lakini makali sana, ambayo wallahi ni kafi. Lakini inshallah pamoja na hayo tutatia nguvu kidogo na kuyapanua panua kadri ya hali itakavyoruhusu. Amma ba'd, aqirataka al-aqrabin, wakopeshe jamaa zako walio karibu. Kwa hiyo walio karibu sasa, kwa upande wangu hawa walio nilionao katika Kizaharau. Basi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Wala in kafartum min adhabi la shadid, na kama mtabisha, yani msiposhukuru, adhabu yangu ni kali. Na maana ukishukuru jambo basi Mungu anakuzidishia. Ikiwa hulishukuru basi wapunguziwa, ndio kinyume chake. Maana yake unakuta watu katika mambo ya kilimwengu tu, mtu anafadhiliwa mambo ya kilimwengu naye anashukuru. Sembuse mtu ambaye kwamba anafadhiliwa jambo ambalo litamnusuru akhera, au ndio amali yake itakaomnusuru katika maisha yake ya milele huko akhera, ikawa anakosa shukrani kwa namna hiyo. Hii ni kukosa shukrani kubwa, kwa sababu hata ya kilimwengu tu mtu naye anashukuru. Au nitajeni na mimi nitakuwa na Mungu na nishukuruni. Unaona, Mungu anatoa amri, washukuruni, na nishukuruni mimi, wala takfuruni. Mungu anatoa amri ya kushukuriwa, na hali ya kuwa Mungu hazidi wala hapungui kwa shukra wala kwa ibada wala kwa nini, yeye ni mkamilifu, lakini bado anatoa amri ya kushukuriwa. Ina maana shukra ni jambo kubwa sana. Sasa kuna watu katika miongoni mwetu sisi watu wa Zaharau waliokuwa sasa wamekosa shukra, na kukosa shukra utakwenda kutupunguza, tutakuwa tupungue sasa, sababu mkishukuru Mungu asema nawazidishia. Na ninapogusa katika maudhui yangu yote ninaposema wana Zaharau, basi wengi itakuwa hawahusiki wale watu wazima, wakina Alhaji Mzamilu na watu wa makamu kama yale ambao waliokuwa wameongozana na mzee Sheikh, bali wanadharau hawa vijana vijana kuanzia makamu yangu mimi na kuendelea chini. Hawa ndio watakaohusika sana na maudhui yangu. Kwa hiyo vile nikizungumza wajibu wa kuongoza, si labda kidhulma dhulma au kiplani fulani, bali ni kwa kustahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bisunna fa in kanu fi sunnati sawa'an fa aqdamuhum hijra. Anayeongoza watu ni yule anayeweza kusoma vizuri zaidi kitabu cha Mungu kwanza. Ikiwa katika kusoma walingana sawa wale watu, basi ni anayejua sana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa katika sunna za Mtume pia wanalingana, basi ni aliyetangulia kuhama kutoka Maka kwenda Madina wakati huo Mtume ahamia masahaba zake.
Zaidi kusoma hiki kitabu cha Mungu.
Na tunaamini baina yetu sisi Wanazaharau sisi ni a'lamukum, tunajua zaidi kati yenu nyinyi, ingawa hatusemi kwamba ni a'lamu wa ulimwengu, lakini baina yenu sisi tunajua.
Na kwa hiyo nyinyi tunataka muone kuwa tunastahiki. Basi alikuwa akiwakusanya watu wawili katika kaburi moja, halafu anauliza pale,
ayuma aktharu akhdhan lilquran, katika hawa wawili hawa ni nani aliyokuwa Qur'ani ameichukua zaidi yeye? Faidha ushira lahu ila ahadihima, akishiriwa kuwa ni huyu, qadamahu fil lahdi, alikuwa anamtanguliza yeye kukaa katika mwanandani, yani
yule mwanandani amtanguliza akae mbele
yule ambaye kwamba ni zaidi katika Qur'an. Yote hii kuonyesha kwamba pana kufadhiliana kwa kiasi cha ujuzi wa kuweza kusoma ile Qur'an au elimu ya dini.
Stahiki kuchukuliwa ujira
ni haya maneno ya Mwenyezi Mungu au kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu akaenda akafanya kazi bandarini alipwa, kama akabeba mkokoteni alipwa, kama akaenda akafanya kazi sokoni labda alipwa,
basi malipo yote haya asema ni madogo kuliko ambayo angestahiki mtu ambaye kwamba anafundisha au amechukua maneno ya Mwenyezi Mungu au mtu anaelekeza katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna mtu ataka kulipwa ujira mkubwa, basi ni huyo.
Mtume asema hadithi sahihi iliyo katika Bukhari, asema ahaqu ma akhadtum alayhi ajran kitabullah,
iliyo na haki zaidi katika kitu ambacho chastahili kuchukuliwa ujira
basi ni hii Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna njaa ama ni wafanya kazi mabaniani naye wanawalipa bwana. Mtu afanya kazi Mungu utarajia kwamba yeye hatomlipa, itakuwaje? Awe dhalili, awe mnyonge? Kwa nini? Haiwezekani.
Nyinyi mwafanya kazi watu duni tu, fanya kazi huko kwenye magodauni huko na nini, na wewe watarajia mshahara ulipwe na yule bwana yule unamfanyia kazi.
Mtu afanya kazi bwana sio wewe. Mungu asema nahnu narzuquhum wa iyyakum, waruzuku hao watoto na nyinyi pia. Ile riziki ikapitishwa kwako ni sababu tu, ni sababu tu, lakini nyote mwaruzukiwa na Mungu,
Wewe mwenyewe pia mpaka Mungu akuruzuku, sio kama ufundi
na kuona kwamba mbona hawafi na njaa wale.
Hatutokufa na njaa bwana, hatutokufa na njaa kama Mungu yuko pamoja nasi, tunafanya kazi ya Mungu. Nyinyi mwafanya kazi magopale sijui huko tu, na mwalipo bwana. Sisi tunafanya kazi Mungu, wataka tufe na njaa, tutakufaje na njaa? Hatufi na njaa, mtatuona hivi hivi.
Sasa kwa kweli si rai nzuri, si fikra nzuri ya kutaraji hilo, maana hilo halitopatikana kwa aya nilizozitoa hapa. Hilo usiliweke katika fikra, halipo kabisa. Na hilo ni moja,
na nyingine kuna belwa na fitna za nisaa, wanawake. Nalo vile vile napenda kulitolea ishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu tutajumuisha mwisho. Mungu asema rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni wenye daraja juu ya wake. Mungu akasifu akasema inna kaidakunna adhim, vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa sana.
Kwa hiyo sisi katika suala la wake wanadamu
na wanazahara kwa hususwa, tunataka tushikamane na hadithi ya Mtume aliyosema istausu bin nisai khaira, husianeni katika jambo la wake kheri.
Tuhusianeni katika mambo ya wake kheri. Hawa wake
ni watu ambao hatuna budi nao, lakini nao Ukifuatilia jinsi walivyosema katika vitabu, kama Mtume alivyosema, ma taraktu ba'di fitnatan adharra ala rijali min an-nisa, sikuacha fitna kubwa sana ambayo yadhuru mno kwa wanaume kuliko wake. Hebu tusikie hadithi moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, raaitu fi nari akthara ahliha an-nisa, niliona mimi ndani ya moto wengi katika watu wa motoni ni wanawake. Asema qalu bima ya Rasulullah, wakamuuliza masahaba, kwa nini Mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona wengi ni wanawake? Qala bikufrihin, akasema kwa sababu ya ukafiri wao, kwa kubisha kwao hawa wanawake. Qala yakfurna billah, pia yakfurna billahi, wakaambiwa kwani wanambisha Mwenyezi Mungu hawa wanawake? Qala la, yakfurna al-ashira wa yakfurna al-ihsan. Hawa wanawake ni watu wanabisha mchanganyiko mwema kati ya mume na mke, na wanabisha ihsani, hawana ihsani hawa wanawake. Ndio maana nimewakuta ni wengi sana kule motoni. Lau ahsanta ila ihdahunna dahra kulla thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qat. Lau utamtendea wema sema zama zote, kisha akaja akakuta kijila kidogo siku moja tu asema hujanifanyia kheri yoyote mwanamume wewe. Sivyo? Akalaba lidhilubin minkunna, sijaona mimi watu walio wapungufu wa akili na wapungufu wa dini wanaowashinda watu wenye akili kuliko nyinyi wanaume, nyinyi wanawake. Asema watu ambao ni wapungufu wa akili na dini ambao wanawashinda wanaume kuliko nyinyi. Wakamuuliza masahaba, ya Rasulullah, wama nuksanu al-aqli wa dini, vipi hawa wanawake wasema wana upungufu wa akili na dini? Akasema ama nuksanu al-aqli, kwa wamepungua akili ya wanawake, fa shahadatu mraataini ta'dilu shahadata rajuli, ni kwamba ushahidi wa wanaume wawili wanawake wawili ni sawa sawa na ushahidi wa mke mmoja, mwanamume mmoja. Kwa hiyo utakuta kwamba Mungu mwenyewe aliyokuwa ametuumba sisi na hao wake, jinsi alivyowaona kwamba hawa akili zao kidogo si sawasawa, ameweka sharti wawe wawili kwa mtu mmoja. Si watukane kina mama, nazungumza maneno ya Mungu na natahadharisha, yani natoa irshad. Umefurahi, yani umefurahi. Sasa nikakwambia jambo mfano hivi kwamba labda utakaolikanusha unaenda, lakini katika mahram ya furaha wasema hapana, sio hivyo, na hapa kwa Bwana wa Muhammad tantaja mimi Muhammad, lakini wa idha kunta alayya ghadba, ukiwa wewe ni mwenye kughadhibika, qulti la wa rabbi Ibrahim, wasema hapana, mimi sikufanya hivyo, na hapa kwa Bwana Ibrahim sio hamtaji tena Muhammad, yani si mtume tena wakati huo, maanake kisa kamuudhi, maanake unaona, wallahi ma ahjuru illa ismaka, na hapa kwa Mungu nataka nisilitaje jina lako wakati ule kwa niudhi, ndio maana nisilitaje, asante jina lako maanake. Ndio sikubali, na ni lazima uwe na msimamo. Nadhani sote tutakubaliana. Wewe waweza kumwambia vipi, mimi naondoka naenda huko kazini huko. Mwambia mimi naona bwana ulale upumzike tu bwana, sitaki kupumzike hapa. Lakini nitakufukuza kazi, sema wewe lala tu bwana, kwa kufukuza watu una nini? Sio kwa mpumbavu kweli, utalala kweli?
Salli ala Rasul.
Sasa wewe sasa uliona akili, wewe uliokuwa rijalu qawwamuna ala nisa, yaani wewe sasa udhibiti. Mmenielewa nadhani? Inaendeshwa na fikra za wanaume wale ambao Mungu amewasifu rijalu qawwamuna ala nisa, sio wanawake. Wanawake wanatusaidia katika shughuli zetu, hatuna budi nao, baadhi ya mambo wao wanayajua zaidi, lakini tushaambiwa tayari na Mungu na wama asdaqu min Allah, nani mkweli zaidi amshinda Mungu? Mungu ndiye aliyetuumba sisi na wao. Kwa hiyo anaposema Mungu ndio ndivyo. Kwa hilo natoa tahadhari, na Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema istausu binnisai khaira, usianeni katika swala la wake usianeni kheri. Kwa hiyo wanasema waliosema Ma wasala man wasala illa bilhurma wa ma saqata man saqata illa bitarki lhurma. Hakufikiria aliyofikiria yote ila kwa heshima, na hakupomoka mwenye kupomoka yote ila kwa kuacha heshima. Heshima ndiyo iliyowafikisha watu daraja zote, na kukosa heshima ndiyo kulikowapomosha watu daraja zote. Tasluk tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala yabasi.
Wataka uokoke, lakini hupiti katika mapitio ya kuokoka.
Jahazi haitembei nchi kavu bwana. Sasa hapa kama utachukua jahazi ya meli ulibandike hapo kwenye hapo maji mapana kwenye Kapiko hapo uelekee Dar es Salaam, utarajie kwamba maana yake baada ya nusu saa utakuwa umeshafika labda Chalinze, itakuwa hivi Kapiko. Lakini
sasa ukipitisha sio mahali pake. Sasa huwezi kuokoka wakati kama waenda katika miendo sio, au kwa Pajero au hizo Toyota sijui Land Cruiser uiweke hapo tayari hapo uelekee Pemba, piga gea zote, yani utafika.
Tarju najata bwana, wala tasluk masalikaha, watarajia uokoke, lakini njia za kuokoka sio unazoshika. Inna safinata la tajri ala al-yabas, jahazi haipiti nchi kavu bwana. Fahalla jalasa fi baiti abihi au baiti ummihi fayanzur yuhda lahu am la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mtu mmoja katika kabila la Azdi kwenda kukusanya sadaka fulani, zaka hiyo azikusanya alafu azilete. Alipokwenda akazikusanya, akaja akasema,
hizi ya Rasulullah
ndio zenu mlizopewa,
na hii
furushi hii ni yangu, nimepewa mimi hidaya. Mtume akasema, akapanda juu ya mimbar. Mtume alikuwa mtu akifanya kisa pale hamwambii peke yake vile, angoja kwenye msikiti au mwenyewe akapanda juu ya mimbar. Sasa akutubia kama hivi ninavyofanya mimi. Sasa huyo mwenye jambo lake ajijua mwenyewe,
Asema
nyinyi watu mna tabia gani? Mtu anakwenda, nimempeleka mahali ende akafanya kazi fulani, halafu alete hivyo tulivyomwagizia, akaja asema hiki chenu na hiki changu mimi, nimepewa hidaya. Fahalla jalasa, angalia Mtume aliposema kwa upale, asema fahalla jalasa fi baiti abihi au baiti ummihi fayanzura yuhda lahu amla, asingelikaa kwenye nyumba ya babie au mamie akaona kwamba hiyo hidaya angepewa. Kama tukupeleka mimi kule ungepewa hiyo hidaya. Ya mkuto ile bwana, kama Mungu atanikubalia. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa mja wako huyu kasimama mbele ya watu kadhiban, kwa uongo, kama riaan wa sumaan, amesimama ili kwa ria na ili watu wamsikilize tu, faatilu umrahu, na kuomba Ilahi Mwenyezi Mungu urefishe umri wake, awe na umri mrefu, ila mfano ule wa baba yake Nabii Yusuf ya Nabii Yaqub, idha qala, wakati aliposema bal sawalat lakum anfusukum amra, nyinyi limewapambia jambo lenu jambo tu basi, nafsi zenu zimewapambia jambo. Fasabrun jamil, basi kwangu mimi ni kusubiri kuzuri. Wallahu almustaanu ala ma tasifun, Mungu ndiye mwenye kutaka msaada, anayetakwa msaada juu ya hao mnayoeleza.
Mtu anasimama anaeleza maneno ya uongo.
Pengine vitoto vyetu tumeishi navyo majumbani huko,
Pia kama kazungumza,
maanake wale bwana pale wana mapesa mengi sana. Sasa tuko na mapesa mengi, jibu limechukua yeye, ambiwa bwana kuna mapesa mengi pale, ndio maana
ujinga
wahitajia katika dini. Basi huyo ni baba yako katika dini, umuheshimu mpaka akhera. Kufanya vingine vyote ni kupoteza wakati bure. Hata ukaheshimu watu ulimwengu mzima, kama ukumheshimu mtu ambaye kwamba alamaka harfa wahida mimma tahtaju ilaihi fi din, ni bure, utakuwa umesumbua.
Ziendelee zikatike.
Kwa mfano nyinyi kama mtafanya hikma na bughudha na mipango ili pakafa hapa somi tena mfano sasa, faida gani tutakuwa?
Hapasomi tena. Sasa utakuwa umepata faida gani? Kwa simulizi na mauzi, kuleta mauzi ya sadaka zetu tunazofanya. Sasa tunasafirisha bure. Ujira. Yaani mtu ende na mkewe huko kesha pia apate thawabu. Qala naam. Kaambia ndio. Araaitum law wadaha fi haram akana alayhi wizru. Je, nyinyi mwaonaje kama lau angelikuwa amefanya maasi yale, si apata dhambi? Ile tupu lake akaliweka katika tupu la haramu, si apata dhambi? Wakaitikia masahaba ndio. Basi akasema fakadhalika idha wadaha fi halali kana lahu ajru, hivyo hivyo ikiwa tupu lake akaliweka katika tupu lililo halali anapata ujira. Hii nasema kwamba wale washindani wenzetu ambao wakidhalika falyatanafasi mutanafisun, katika mambo ya kheri washindani kushindana. Nasema hivi kwamba madarasa hii ina uongozi wake na mipango yake, na nasema kwamba inaongozwa na wanaume. Nasema mwanzo inaongozwa na wanaume. Shahadati nadhani imeeleweka, inshallah Mungu atuwafikishe, tujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Kaziona sherehe hizi hapa na ushindani huu hapa. Kwa hiyo sipendi kupoteza wakati wenu, napenda kuwakumbusha tu walioshindana hapa leo. Kwanza ni Almasi Nuh na Salim Awadhi na Muhammad Waziri. Kwa hiyo makamisaa tuliokaa Almasi Nuhu na Salim Awadhi na Muhammad Waziri. Kwa hiyo kamati ya ukamisaa iliyokaa pale imewachagua washindi kama inavyofuata. Sipendi kupoteza wakati. Mshindi wa tatu ni Muhammad Waziri. Huyu amepata daraja ya Hasan. Mshindi wa tatu ni Muhammad Waziri Mzigua, nadhani huyu amepata daraja ya uhasan.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Kwa daraja ya uhasan amempa mshindi wa tatu fedha taslimu 2000 kwa ajili ya kwenda kununua betri ili asikizie ile tajwidi kutoka Arabuni. Salim Awad yeye amepata daraja ya hasanun jidda. Salim Awad amepata daraja ya hasanun jidda, naye amepata kasda moja na redio ambayo ni kubwa kidogo kuliko ile ya mshindi wa tatu.
Ongea tate.
Na pia amepata na zawadi ya shilingi 2000 kwa ajili ya betri ya redio zake kutoka kwa Bwana Twaha Tawakkal. Almasi Nuh. Almasi Nuh. Almasi Nuh ni Msambaa, yeye amepata daraja ya mumtaz. Mumtaz amepata kasda na redio kubwa kuliko zile mbili zote zilizotangulia. Na pia na kwa vile yeye redio yake ni kubwa na zawadi yake ya kununulia betri pia ni kubwa, yeye amepata shilingi 3000 kutoka kwa Bwana Twaha Tawakkal. Mwenyezi Mungu amzidishie Bwana Twaha Tawakkal, na sisi tunazo Mwenyezi Mungu naye atupe.
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وديونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيب حبيبا ووادرا ووالاه وظاهرا. اللهم ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، اختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعواهم فيها
سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام،
وآخر دعواهم
الحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
Na wale wanafunzi wakubwa wakubwa wale wa makao makuu wote wabaki, naomba afike hapa.